Mimi nilitarajia kama atapunguza maisha kidogo, wananchi tukae maisha mzuri.
Ni maoni ya baadhi ya wenyeji wa jiji kuu Nairobi wanaodai hotuba ya Rais William Ruto hapo jana kwa taifa ilikosa kutoa mwelekeo hitajika. Walizungumza na VOA wakionekana kutoridhishwa na hotuba hiyo, wakidai rais alifumbia jicho ongezeko la gharama ya maisha.
Hakuongelea hiyo, hakuongelea venye atashusha bei ya mafuta, bei ya bidhaa.
Hakuweza kuelezea Wakenya vile ama namna gani atakavyopunguza cost of living ya Wakenya. Kwa mfano, tulikuwa tunatarajia ataongelelea kuhusu bei ya mafuta ambayo hakuweza kuongelelea, na hivyo kama Wakenya tunataka kujua ni mikakati gani ameweka kupunguza hali ya maisha.
Kuu katika hotuba ya Rais Ruto hapo jana ni tangazo alilotoa kuwa taifa hilo liko tayari kufanya malipo ya dola milioni 300 kati ya deni la shilingi dola bilioni 2 la Eurobond mwezi ujao. Aidha, katika hotuba yake hapo jana katika bunge, Rais Ruto alionekana kumnyoshea kidole cha lawama mtangulizi wake Uhuru Kenyatta kwa kulitumbukiza taifa hilo kwenye madeni.
But as a country, we had been living large and way beyond our means.
Kama taifa tumekuwa tukiishi nje ya uwezo wetu, na wakati umewadia wa sisi kuondoka katika matumizi mabaya ya fedha, ikiwemo kuondoa baadhi ya ruzuku ambazo zilipelekea sisi kutumbukia katika shimo la deni lisiloweza kuepukika.
The time has come, therefore, to retire the false comforts and illusionary benefits of wasteful expenditure and counterproductive subsidies on consumption by which we dug ourselves deeper into the hole of avoidable debt.
Edgar Githua ni mchanganuzi wa masuala ya kiuchumi.
Ni vizuri Kenya iweze kulipa madeni, na rais hataki kuwa kiongozi ambaye tutamkumbuka kama ambaye alipeleka Kenya akatuingisha katika vitabu mbaya vya World Bank na IMF kuwa hatuwezi chukua mikopo. Kwa hivyo ndio maana unaona ana juhudi, anafanya juhudi juu chini.
Githua aidha anasema Rais Ruto ana kibarua kigumu kuhakikisha gharama ya maisha nchini Kenya haitopanda kiasi cha kuwa mzigo kwa Wakenya.
Serikali jaribu kutafuta mbinu ya kulipa haya madeni, ilhali pia inajaribu kuangalia maisha ya mwananchi wa kawaida, ili kama ni ushuru, kama pesa ambazo zinalipa madeni zitatoka kwenye ushuru, tujaribu pia kuangalia tutoze watu ushuru, ilhali tuwawachie nguvu za kuamka kwenda kufanya kazi ili ushuru wa kesho upatikane.
Naam, ni baadhi tu ya maoni ya wenyeji wa jiji la Nairobi ambao wanahisi hotuba hiyo ya rais kwa taifa hapo jana ilikosa kutoa mwelekeo kwa mambo ambayo yanakumba wao kama wenyeji wa taifa hili, ikiwemo kupanda kwa gharama ya maisha. Nikiripotia VOA kutoka Nairobi, mimi ni Zainab Said.